Ni Ga Power TV Online, tupo hapo na moja kati ya wastaa wakubwa, nafikiri wengi mnafahamu ni nani, au sio? Ni KG Telvo, you already know, au sio? Tupo hapo maeneo za Dimoy kwenye msiba na nimebahatika sana kumuona. Yani I say kupiga naye exclusive ni kama bahati mwanangu, maana huyu jamaa amepotea kinama, yani hataki kuonekana. So lakini tukiachana hivyo, ataongea vitu vingi kuhusu maisha yake mpaka sasa hivi na kuhusu story yake ya mziki, au sio mwanangu? Kaka, inakuwaje?
Fresh naje?
Ah, inshallah mwanangu, mzima lakini mwanaume umepoa sana mwanangu.
Kwa afya. Utakosaje kupoa maisha mazuri kama unavyoona unavyonawili bro?
Da, I say. Yaani mwanangu, kwanza nimebahatika sana kukuona, ni kama bahati mzee.
Of course, yeah.
Da. Tukiachana na hivyo mwanangu, vipi kwanza tuambie kidogo kuhusiana na mziki wako.
Mimi bado muziki bado nipo, lakini nakumbuka kuna kipindi niliwahi kuandika kwamba nitasimama kwanza kwa muda, lakini project ishakuwa nyingi kwa muda ambao nimekaa kwa ukimya. Nafikiri nikija nitakuja kwa kishindo sana.
Kwa umesimama kwa muda, kwa hiyo tutegemee wewe kama wewe utarudi lini mwanangu?
Tuseme kwamba leo ni tarehe ngapi? Tarehe 29 kama sikosei. Tuseme mwezi kesho mimi naanza kudondosha mawe inshallah kabisa. Kwa sababu na mangoma tayari ambayo nishaandaa, nishashoot baadhi ya video kadhaa. Yeah.
Au sio mwanangu? So vitu kama na hivyo, unajua upo kimya, sawa? Na vipi unarudije yani wewe kama wewe?
Kwanza mimi narudi na lebo mwanangu.
Narudi na lebo.
Yeah, narudi na lebo. Kuna wasanii wawili itakuwa ni siri. Kuna wasanii wawili ambao nishaongea nao, tushamaliza mikakati kila kitu. So soon kila kitu kitakuwa fresh.
Kwa unahisi kurudi na lebo ndo itakurudisha mjini ama vipi? Maana tunajua sasa hivi uzingatiwi tena kama before, na mashabiki wako wanazidi complain Telvo hata arudi aweze akarudi kama kitambo.
Asikia nikwambie kitu kimoja bro, usizungumzie kitu kwamba ni vigumu kurudia. Kusema ukweli mpenzi wa Mungu bro, nikwambie kwanza kitu. Ninavyoona game ambayo iko sasa hivi, sioni ugumu wowote bro. Hakuna kitu ambacho kinaweza kafanya mimi ngoma zangu zisiende watu wasizingatie. Mimi na imani nitazingatiwa sana tu. Nitazingatiwa sana tu.
Utazingatia sana maana ukirudi na kishindo cha lebo, au sio?
Sio lebo.
Sio lebo.
Lebo. Mimi mwenyewe tu kwa sababu nitaanza kwanza ngoma zangu alafu ndo nakuja kutambulisha lebo.
Si. Kwa vipi tutegemee utakuja na wasanii wangapi kwenye lebo?
Kwa sasa hivi sitoweka wazi, lakini wapo ambao washakuwa tayari.
Wapo.
Yeah.
Kwa vipi tufikiri unaweza rudi kama tarehe ngapi za mwezi gani ili mashabiki wako wajue kwamba kuna kitu kinakuja kutoka kwa KG Telvo.
Unazungumzia lebo au kuja na nyimbo?
Kuja na nyimbo pia na wasanii
Wasanii hapo siwezi nikasema lini au siku gani, lakini nyimbo, video mwezi kesho naanza kutoa.
mwezi kesho, au sio?
Yeah.
Lakini nitakutoa kwenye mada kidogo mwanangu, au sio? Nafikiri hapa tupo kwenye msibani na kulikuwa mastaa wengi sana. Na nimeona mmeingia kwenye studio. Kuna nini kinachokuja? Ni ngoma ya msiba ama vipi?
Ile sio ngoma msiba bro, ilikuwa ni vibe tu, wasanii wame pull up, tumekutana msibani, tukajadili kwamba kama kuna msanii yote ambaye na studio, of course niko na studio nyumbani. Kwa hiyo tukaona tu pull up, tukatengeneza kitu. Yep.
Nikatengeneza kitu na hicho kitu kitaenda kwenye YouTube channel ya nani? Yako ama ya Binjasi, ya Big Sadi, Nazda nani au vipi?
Kwanza ni ile ni kazi yangu kwanza, ile ni kazi yangu.
Kwa hiyo ni wewe kama ndio umewaita.
Yeah, ile ni kazi yangu, kitaenda kwenye YouTube channel yangu.
Kwa hiyo kazi tutegemee ita mwezi kesho itaanza toka ama ndo itastua kwanza mtamu?
Kutokana na fujo ambayo ilikuwemo mule ndani mwanangu na jinsi ambavyo nishakuwa kimya, itakaa mwaka mwaka sema hapana, inabidi muda si mrefu tu nikamilishe, na itachukua muda of course.
Na itakuwa tu ngoma ya vibe ama mtatoa video pia ama ni audio tu?
No, lazima ikuwe na video kwa sababu kuna mastaa wengi walifanya kazi mule, siwezi nikapenda kutoa audio.
Au sio?
Yeah, na video.
Au sio mwanangu? Tukiachana hivyo mwanangu, kuna challenge fulani nataka nikifanye na wewe, au sio? Hapa nina nchi yangu, sawa mwanangu, inaitwa Italy kwa Kifaransa kile. Hivi Mkiingereza ukitaka kusema Italy unaweza semaje?
Si ni hiyo hiyo Italy tu mwanangu.
Ni Italy?
Hiyo hiyo ambayo uliongea hapo ni same.
Maana Italy ni kama French. Mkiingereza wanasemaje Italy? Yaani hivi ukimpa Mwamerika mwambie bro Italy ni nini, atakuelewa ama vipi? Italy. Yaani Waamerika pia wanago wanasema ni Italy ama?
Hiyo sijui mwanangu. Hapo hapo hapana, utanisamea hiyo sijui hiyo.
Hujui mwanangu? I say.
Yeah.
Lakini mwanangu tukichana hivyo nitaka tu nitakupa mic afu uniimbie kidogo tu live mwanangu. Mashabiki zako wapate kujua kwamba Telvo soon anarudi vizuri.
Okay.
Yeah. Yaani tungetamani uimbe ngoma ambayo inaitwa Far Away. Maana ndo ngoma pendwa kutoka kwa mashabiki zako wengi sana.
Okay.
Au sio? Chukua mic mwanangu. Twende kazi.
Hiyo hicho KG Telvo anaongea, nimepewa ruhusa ya kuwaburudisha, labda naweza mkanikumbuka.
Ulipo nilipo mbali mama, usifikiri ukulipo nimetulia. Mawazo mengi yananisibu mabebe. Halo baby, pokea simu tuongee, nikuonyeshe yanaonisibu mabebe. Hizi kazi za mzungu kukesha tabu, ngekuja nikone. Halo baby, pokea simu tuongee mama, unajua umenimisi mama, siwezi shida kabisa. Ingia Insta utaniona kama nimo, piga tuongee. Oh far away, oh baby far away, nitakuja nikone, oh baby one day.
Oya mwanangu, nafikiri amepigwa nyama sana. Lakini mwanangu, tukiachana hivyo, nafikiri Far Away ndio ngoma pendwa sana kwa mashabiki zako. Hivi unahisi mwanangu Telvo utakuja kupiga hit kama na hiyo Far Away? Maana wamesema mashabiki zako wengi wanadai kwamba hauwezi kuendelea kupiga ngoma kama na ile Far Away. Unahisi itachukua muda gani wewe kuja kupiga ngoma kama na ile Far Away? Wewe kama wewe.
Mwanangu, mbona zipo nyingi tu.
Lakini mashabiki wanasema kwamba hapana, ni Far Away ndio ngoma pendwa ambayo ulipiga hit na ikaenda.
Anaweza nikasema labda hawajapata nafasi ya kusikia album yangu kwanza, kwa sababu nilitoa nyimbo karibia 12. Hawakutaka kusikiza hiyo albamu, na kuna zaidi ya kama nyimbo 3 hivi, idea ile ile kama Far Away. Kwa hiyo nikija kutoa mwanangu itakuwa itapindua mara kama mara 4 mara 5.
Au sio mwanangu?
Yeah, zile
I say. Basi ongea neno moja basi kwa mashabiki zako wanaokutazama kupitia Ga Power TV pia na mashabiki zetu wanaotazama kupitia Ga Power TV mwanangu.
ya kitu ambacho naweza kaongea tu, muwe na mimi sambamba, mtembelee social media zangu zote. Sijapotea ndugu, sijapotea, bado nipo, ila kuna mambo ambayo kukua sawa kifamilia, lakini nishaweka mambo fresh kama mlivyosikia. Nina lebo yangu ambayo nakuja nayo, ni wasanii wakubwa kabisa, mnawasikiliza wanafanya vizuri, ambao nisha saini nao, na vile vile tuonane mwezi kesho.
Mwezi kesho.
Yeah.
Au sio mwanangu?
Yeah.
Eh bana, hii Ga Power TV tuko hapa, tulikuwa tunapiga masona moja kati ya wasanii wakubwa ni KG Telvo all the way from Iowa. You already know. Ni mimi mtangazaji wako Sir Boy Mnyamwe Soma Jazz. Nyuma ya kamera tuko na Six Jago Boy all the way from Des Moines. Yeah. Ciao.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.